Kuhusiana na Simba, Leonel Ateba Mbida. Bana, mchezaji huyo wa Simba Sports Club Leonel Ateba inatajwa kwamba anaondoka ndani ya viunga vya Simba, na tunapozungumza Simba walikuwa wameshafikisha wachezaji 13 wa kimataifa. Kimsingi walihitaji wachezaji baadhi, mchezaji mmoja apungue ili wabaki 12 ambao wanaruhusiwa kusajiliwa kwa taratibu na kwa kanuni ambazo zipo kwa wachezaji wa kigeni kucheza katika ligi yetu. Na taarifa inasema kwamba Leonel Ateba jana ameanza kuwaaga wachezaji wa Simba kwa maana akiwatakia kila laheri na mambo kama hayo kwa ajili ya kwenda kuondoka. Swala ni kwamba Leonel Ateba bado ana mkataba na anahusishwa kuuzwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo inawezekana Simba tayari wameshapata mbadala wake, lakini nafasi ya Leonel Ateba kwa maana ile nafasi za wachezaji wa kimataifa anaenda kuikava Nabi Kamara, kiungo mkabaji, lakini pia beki wa kati na kulia na kushoto, ambaye Simba wamemsajili kiungo huyo kutoka kule nchini Guinea. Kwa hiyo Nabi Kamara anaenda kuchukua nafasi kwenye wale wachezaji wa kigeni ya mchezaji wa Simba Leonel Ateba Mbida. Simba wanaachana na Mbida, lakini tukumbuke Simba kwenye eneo la mbele wana Steven Desse Mukwala, wana nani huyu, ana Jonathan Sowah, lakini pia wana mawinga ambao nao wanasifika pia kwa kufunga. Wakati huo pia, wakati Leonel Ateba Mbida anatajwa kuwaaga wachezaji wa Simba jana katika kambi huko Misri, na inatajwa kwamba anaanza safari ya kuondoka siku sio nyingi kuanza kung'atuka katika kambi hizo ambazo zimewekwa na Simba Sports Club huko nchini Misri. Taarifa zinasema juzi kikosi cha Mamelodi Sundowns Masandawana wameweza kumtakia kila la heri mchezaji wao Neo Maema, ambaye huyu naye Simba wameshakwisha kumalizana naye lakini bado hawajamtambulisha. Neo Maema kwa sasa yuko katika timu yake ya taifa ya South Africa, anaendelea kucheza katika michuano ya CHAN na ni captain kwa timu ya South Africa, lakini juzi ametoka kufunga goli. Taarifa zinasema kwamba nyota hiyo iko njiani kutambulishwa Simba Sports Club kwa sababu Mamelodi Sundowns tayari wameshakwisha kumpa thank you Neo Maema. Anayesubiriwa sasa ni mnyama kuweza kumtambulisha Neo Maema katika klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna gani ambavyo utitiri wa wachezaji unazidi kupunguzwa ndani, wachezaji wa kigeni ndani ya Simba Sports Club. Leo tunazungumzia Simba wamemsajili eneo la goalkeeping, kuna Musa Kamara, kuna Abdurazak, kuna nani Chamou Karaboue, kuna Rushine De Reuck, si ndio? Lakini kuna nani mwingine mchezaji wa kigeni ambaye yuko pale kwenye eneo la katikati pale, tukisogea unamkuta Ahoua Jean Charles, Bajaber, unamkuta nani pale mchezaji gani mwingine, akina Alassane wale, si ndio? Yes. Lakini watakuwa wachezaji wa nne hao. Wanakuwa wa kwanza Musa Kamara, wa pili Chamou Karaboue, wa tatu anakuwa ni Rushine De Reuck, si ndio? Wa nne anakuwa ni Jean Charles Ahoua, wa tano anakuwa ni kwenye eneo la mbele anakuwa ni Jonathan Sowah, wa sita anakuwa ni Bajaber, wa saba anakuwa ni Joshua Budo Mutale ambao bado wapo mpaka hivi sasa, si ndio? Wa nane, mchezaji wa kigeni wa nane wa Simba ni yule beki nafikiri kiungo yule Alassane nafikiri, si ndio? Yeah, somebody like that nafikiri, yeah. Wa nane huyo, si ndio? Wa tisa, ndugu mtazamaji, mbona kama anataka kunipotea wachezaji wa Simba? Lakini nakumbuka wako wachezaji ukimuunganisha na Ateba, lakini Neo Maema, mchezaji anakuwa 11 huyo. Ateba, Neo Maema, Nabi Kamara wanakuwa wachezaji 12. Anabakia mchezaji mmoja. Ni mchezaji gani ambaye bado Simba wako naye? Wana wachezaji 13. Ukimtoa Leonel Ateba wanabaki wachezaji 12. Taarifa zinasema kwamba Joshua Budo Mutale naye anahusishwa kuondoka.
ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Anapisha nafasi ya nani? Tutaendelea kukujuza pia, lakini kwa sasa ndizo taarifa ambazo tuko nazo kwa leo. Dirisha la usajili kwa wachezaji wa kigeni linafungwa, lakini bado kuna muda pia. We never know, kwa sababu inawezekana kwa wamesajili wachezaji lakini sisi bado hatujawajua, lakini kwa ambao tuna tetesi nazo ndio ndo hao. Neo Maema yuko njiani, taarifa zinasema kwamba ameshakwisha kumalizana na Simba, lakini Nabi Kamara tumemwona ametambulisha. Zipo za Allan Okello, I don't know, inawezekana Joshua Budo Mutale akampisha Allan Okello ndani ya Simba Sports Club. Tunaendelea kuliangalia hilo, litakuwa kwa namna gani. Tukinyanyuka hapo kwa upande wa Simba, tuelekee upande wa Young Africans ambao nao
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa dokta wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.